Kazi hiyo ni kuhakikisha kwamba kila kijana, kila mtoto na kila mfungwa ana neno la Mungu mkononi mwake. Miaka michache iliyopita waliotuletea neno la Mungu ni wamishonari wazungu, na hasa kutoka Ulaya. Na leo huko Ulaya hakuna kanisa kabisa. Nchi kama Uingereza ambayo ndio ilikuwa ya kwanza kutuma mishonari hapa Afrika, sasa hivi makanisa mwaka jana Baba Askofu yameuzwa 1865, nchi iliyokuwa ya Kikristo kabisa. Kwa nini hayo yametokea? Kwanza ni maendeleo yalisababisha watoto hawasomi neno la Mungu, vijana hawasomi neno la Mungu, hawafundishi makanisani Sunday school vizuri, hawafundishi watoto vizuri, hawafundishi vijana wao, na wamejikuta vijana wameenda kwenye engo ambazo ni vigumu kuwashika kwa sababu wameshapotea, hawalijui neno la Mungu. Nilikuwa nafanya utafiti mwaka jana, nikauliza kijana mmoja huko Marekani, na katika maswali nauliza kwa nini huendi kanisani? Alisema kanisa limepoteza mwelekeo, sina sababu ya kwenda kanisani. Matumaini pekee yaliyobaki katika Ukristo ni bara letu la Afrika na nchi kama Tanzania. Kama Mungu atanijalia kukaa huko muda mrefu, nimemwahidi askofu nitamwalika aje aseme neno la Mungu kwenye makanisa ya huko Marekani, kwa sababu nakuamini na kupenda na anajua kazi unayoifanya ni kazi njema. Baba Askofu, niseme mambo mawili tu. Mimi ni Askofu Amos Muhagachi, nimezaliwa mkoa wa Mara, wilaya ya Tarime, Mkuria kabisa kabisa, Baba Askofu mtani wangu. Nimezaliwa kijiji ambacho gari haifiki huko. Magari mawili yalikuwa yanakuja kijiji chetu wakati nilizaliwa. Gari ya kwanza ni polisi inatafuta wezi, na gari ya pili ni ya gemu inatafuta majangili wanaowinda. Siku yangu ya kwanza kabisa kuvaa suruali ni siku naenda sekondari. Ni mimi tu nilichaguliwa kutoka kwenye kijiji hicho kwenda Mirambo Sekondari, shule ya kitaifa nzuri sana. Kwa ndio siku yangu ya kwanza kuvaa suruali na viatu. Nafika pale shuleni, mzee msema kweli alikuwa mkuu wa shule hiyo, ananiuliza na sanduku langu la mbao, nakuja kufuga nyuki hapa. Naambia mwalimu, hii ndio sanduku zuri kuliko yote kijijini kwetu. Na Kiswahili changu kibaya kibaya hivi, lakini Mungu aliniokoa mwaka 83 nikiwa kidato cha pili, wakati mzee Moses Kolola alikuja kuhubiri wakati huo akiwa TAG. Na tuliokoka pale jirani na hospitali ya Kitete pale Tabora. Na tulirudi shuleni tunalia na nguo zetu zimejigaragaza kwenye mavumbi, na mwalimu anatuambia hawa vijana waende pale ya Moravian wafundishwe kwa sababu wamepotea. Hatujawahi kupotea mpaka leo. Yesu amekuwa mwema. Maskini kabisa kutoka kwenye nyumba ya majani. Mimi nilizaliwa kwenye zile nyumba za majani, zile za mviringo ambazo hazina taa, hazina maji, hazina umeme, ni giza milimani huko bondeni kabisa. Wilaya ya Tarime ni kama unakwenda kule Kilimanjaro, wanalima kahawa, wanalima ndizi, kuna mvua sana mara mbili kwa mwaka, tunaweza kupanda mara tatu. Siku moja mamangu alisafiri, na nikiwa na umri wa miaka 16 alituacha kwenye hizo nyumba za mviringo. Mimi ni mtoto wa mwisho na mtoto wa kakangu, kwa sababu wa babangu, kwa sababu tunaishi kwenye kijiji kimoja baba zangu wote, na tulikuwa hatuna chakula. Tulichukua viazi vile vitamu na kuanza kuvipika. Hatuna taa, ni giza humo ndani. Tukapika viazi usiku saa 4, tunataka kula, wanafunzi wa miaka 15, 16 hivi, tukiwa wadogo kabisa. Na tukafunua vile visufuria vya nyumbani kama hivyo viazi vimeiva.
Kumbe panya wanacheza huko juu, akaanguka, tukafunika bila kujua. Tukachochea baada ya nusu saa tena tukafungua ile sufuria. Tunakutana na manyoya na utumbo wa panya umefunika kwenye vile viazi, na sisi Wakuria hatuli panya, tukalala njaa. Haya ndiyo maisha niliyoishi mimi. Maskini kabisa. Lakini nachoweza kukuambia asubuhi ya leo, hakuna njia ya Kristo utakayosimama ukapotea hata siku moja. Huwezi. Huwezi. Yule yule mvulana aliyetaka kula panya na miaka 53 ndiye amesimama hapa na wapa ushuhuda kwa sababu Yesu ni mwema. Sijui Kristo amenipeleka nchi ngapi, makanisa mangapi. Nimehubiri kwa makanisa yote kabisa, ni hii ya kwenu tu ilikuwa imebaki. Nimeenda kwa Waruteri, kwa Pentekosti, makanisa vidogo, makanisa makubwa. Mwezi wa 5 baba askofu nilihubiri ile kanisa kubwa kuliko yote duniani liko Korea. Mwezi wa 5. Ilikuwa huko. Ndio nilienda kutafuta fedha kwenye kanisa hilo ili watuchapie Biblia hizi ambazo nitakuletea, wagawie vijana na wafungwa na watoto. Mvulana yule yule aliyetaka kula panya. Kitu kimoja ambacho mimi na mke wangu tumejifunza ni kwamba ukimtolea Mungu maisha yako na mali yako kwa uaminifu, haijalishi umebanwa wapi, kwenye mlango gani, umaskini gani, Mungu atakuweka kwenye taa inayowaka usiku na mchana na kila mtu atakuona. Mimi nimesha, Mungu ni waga nawaambia watu, Mungu akiniambia hata gari langu nikupe nitakupa. Nimeshawapa watu vitu, nimempa mtu mmoja nyumba, mama mmoja. Wachungaji nimewapa pikipiki nyingi tu. Hata suti nimewanunulia wachungaji. Na pale tulipotoa tu, Mungu alishughulika na matatizo yetu. Siku nyingine nitakuja nitaeleza kwa kirefu kabisa, kama baba askofu utanirehemu nije. Nitakueleza jinsi Mungu anavyoweza kutembea na mtu maskini na akawa mtu wa maana katika dunia hii. Mwaka huu niliporudi, nilikuwa nazunguka kwa makanisa yote hapa Tanzania kuyaambia changeni fedha ili tuwape chama cha Biblia, wachape Biblia, tuwape viongozi wanaohubiri neno la Mungu kwa ukweli na uaminifu, wawape vijana na watoto. Mtu mmoja akaniandikia, sikumjibu, akanipigia simu sikumjibu, akaja nyumbani kwangu akaniambia, kwa nini unachukua gari lako unazunguka nalo na chama cha Biblia kina magari, kina fedha, kisikupe hizo fedha unaharibu gari yako, nani atalipa matairi? Nilimwambia mimi ndio mzungu niliyebaki hapa Tanzania, nitatumia hela zangu. Na tulikuwa na mtoto wetu mmoja anataka kwenda kusoma huko Marekani, msichana hivi, ameondoka mwezi uliopita, alikuwa anasoma pale chuo kikuu cha UDOM hapo udaktari. Akawa anadaiwa dola 6,000 huko Marekani. Na hizo hela ambazo nimetumia kuzunguka baba askofu ni dola hizo 6,000. Sasa shetani akaanza kunihubiria, si umeona? Nimemaliza kutumia hizo hela, nimezunguka kabisa, nimefika nyumbani, nimemleta mtoto hapa kupata visa. Mke wangu ananiambia kuna kanisa moja limejitolea hapa linalipa hizo dola 6,000 kwa ajili ya mtoto. Ninyi mlioketi hapo, ukisimama kwa uaminifu, ukajitoa wewe kwanza na ukatoa mali yako sehemu ya 10 na shukurani kwa uaminifu, utaona baraka za Mungu zinavyomwagika kwako. Hiyo sina mashaka nayo kabisa, kwa sababu nimeona moyoni, nimeona kwangu, na naweza kukueleza kuanzia mwanzo mpaka mwisho jinsi ambavyo Mungu ametubariki kwa kutoa, kwa kujitoa.
Na utaona baraka. Siku moja tulikuwa tunanunua jengo hapo Dodoma kubwa, ilikuwa bar na guest na ukumbi wa disco. Tukainunua hilo jengo, kaenda kwa Marekani tukanunua hela kidogo. Alafu nilikuwa natoa shilingi milioni 3, nikasikia kitu kinaniambia toa hizo hela. Alafu nikatoa hizo shilingi milioni 2 nikaziweka kwenye bahasha. Nilipoziweka kwenye bahasha tu, nafika nyumbani tu mtoto ananiambia sina viatu. Sasa nikajiuliza, sasa shetani ananihubiria wewe umeshajitoa ni mchungaji, sasa unatoa hela za nini hizi? Sasa unaona mtoto hana viatu. Kesho yake asubuhi, sitaeleza mlolongo sababu nataka kumalizia. Ndugu mmoja alituandikia, tumesikia sauti yenu na watumie shilingi milioni 20. Tukazipokea zile milioni 2 kama milioni 18 faida kwa ajili ya Mungu. Tukanunua viatu na uniform na watoto wote wakaenda shuleni bila shida. Mungu awabariki, awape neema na awape baraka mnapomtumikia, na atakuwa upande wenu. Baba Askofu, nikushukuru sana, kushukuru sana.
Mrudishie.